Mtazamaji, nao wanaharakati kutoka mataifa mbalimbali wameandamana katika eneo ambapo kongamano la mabadiliko ya tabia nchi linaendelea jijini Dubai.
Na wito wao ukiwa haki katika hatua zinazochukuliwa kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi na ahadi zilizotolewa kutekelezwa.
Na Mashirima Kapombe alihudhuria maandamano hayo na sasa anaarifu kutoka Dubai.
Harmony is the ways we're supposed to be. Help us.
Maandamano ya aina yake. Kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi likipata taswira ya uchangamfu na wanaharakati. Raia wa mataifa mbalimbali wakitilia mkazo wito wa ahadi zinazotolewa kila mwaka kutekelezwa.
We are raising the voice to say that they should unlock adaptation finance because Africa needs means of implementation to face adaptation.
This is very important because governments are failing us in these negotiations, and we're here to reiterate our demands for climate justice.
We're here to put an end to fossil fuels and to build a renewable energy developmental pathway here at COP28 for Africa by Africans.
Lakini mashirika yanayotetea haki za wafanyikazi yakisisitizia haki hata panapojadiliwa mbinu mbadala za kawi zisizochafua hewa.
If you are phasing out fossil fuel, then what happens to the workers who are there? What are they going to do? That is why now we are talking of also social protection. If these employees have to exit, if they have to go home, what kind of package are they going to get?
Ni maandamano makubwa zaidi kushuhudiwa hapa COP28, na swali linalosalia ni je, sauti za mataifa kuhusu haki katika mabadiliko ya tabia nchi zitasikika? Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Dubai.